Yes, Nasoro Dimoso kutoka hapo Star TV Dimbani Live na kupata vilivyo. Mimi nipo hapa katika mji wa Geita, mji wa madini, mji ambao umetuandalia mambo makubwa kwetu sisi wana michezo. Mchezo wa riadha unaenda kufanyika siku ya kesho hapa hapa katika mji huu wa Geita ambao kimsingi mahudhurio ni makubwa sana. Wakazi wa mji wa Geita wamefurika kweli kweli na wengine kutoka nje ya mji huu wa Geita. Swala kubwa ni Geita Njema Lab, ambapo kesho tunaenda kushuhudia Geita Njema Lab Marathon ikienda kufanyika. Na hapa nipo katika mtaa wa Mananasi, shughuli za kibiashara kuhakikisha kwamba watu wanapata kitu, watu wanaongeza uchumi wao zimekuwa zikiendelea kama ambavyo unaona katika mji huu wa Geita. Nataka nipate nafasi ya kufanya mahojiano na wakazi wa mji huu wa Geita, wanariadha ambao wamejitokeza kushiriki mchezo wa riadha siku ya kesho. Hapa nakutana na wachache kati yao. Mzee Heri, mambo yanaendaje?
Heri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tunaendelea vizuri.
Mara ya mwisho tunakutana ilikuwa ni Chato pale, Chato Utalii Festival.
Ni kweli Chato Talent Festival pale kulikuwa na kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5. Leo hii tuko katika mbio ya Geita Njema Lab Marathon. Hapa tuko katika banda la usajili kama unavyoona watu wanajisajili kwa wingi. Hawa ni wakimbiaji kutoka mkoa wa Mwanza. Asubuhi wamejisajili wakimbiaji kutoka mkoa wa Arusha, mkoa wa Singida, mkoa wa Kilimanjaro. Of course wameitikia kwa wingi sana, tunashukuru na tunamshukuru mwandaaji wa hii mbio ambaye ni mkurugenzi Ima na wakurugenzi wenzie kwa ajili ya kutuandalia hii mbio ya Njema Lab Marathon ambayo inafanyika hapo kesho kuanzia majira saa 11 alfajiri.
Kila mbio inayofanyika lazima tukutane. Hebu waambie Watanzania, wewe ni nani katika masuala ya riadha?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Sabuda Buyaga Maduhu, ni katibu wa chama cha riadha mkoa wa Geita, na ndio maana unasema kwamba kila mbio unakutana na mimi. Sisi ndio wadau wa riadha kindakindaki.
Hii mbio ya Geita Njema Lab Marathon ina tofauti gani na mbio nyingine ambazo tumeshawahi kukutana?
Of course hii mbio ya Njema Lab Marathon ina tofauti kubwa sana na mbio zilizowahi kukutana. Kwanza wakimbiaji wengi wamepata ile amsha kwamba Geita ya dhahabu. Wamekuja kuona kwamba Geita kweli kuna dhahabu, na kweli wameshuhudia Geita kuna dhahabu. Ukiangalia hata ndugu mtangazaji, mazingira ya Geita yalivyo ni milima ya dhahabu.
Yes.
Ukiangalia magari yanayopita hapa yamesheheni alama za dhahabu, yaani hii ni kweli ni Geita ya dhahabu.
Nasoro Dimoso, hii ni Geita ya dhahabu na wadau wa riadha tuko nao hapa, tutafanya nao mazungumzo mengi kweli kweli kupata kila ambacho wametuandalia leo hii katika mkoa huu wa Geita. Kesho Disemba 9, mchezo wa riadha unaenda kufanyika katika mkoa huu wa Geita, kwa maana Geita Njema Lab Marathon inaenda kufanyika kwa mara ya kwanza Geita mjini, wanaenda kupata mchezo wa riadha, wanaenda kushiriki. Hii ni mara ya kwanza kwa mji huu wa Geita, kumbukumbu zangu zinanituma eh?
Ya, ni kweli ndugu mtangazaji, hii ni mara ya kwanza kwa mji wa Geita kwa mbio hii, lakini kwa mkoa sio mbio ya kwanza.
Of course.
Ya, kwa mkoa ni mbio ya 4.
Tumeshiriki Rubondo, tumeshiriki Chato Utalii na mbio nyingine katika mkoa huu wa Geita na Burigi pia.
Yes. Ndio Burigi.
Kwa Geita mjini ndio mara ya kwanza.
Yes. Geita mjini ndio mara ya kwanza.
Bwana, hawa ndio jamaa zetu Njema Geita Njema Lab Marathon mwaka 2023, kimbia, changia, okoa maisha ya mama na mtoto. Dhana kubwa ya mbio hizi ni kuchangia vifaa tiba kwa mama na mtoto. Tutakuwa na mwenyewe mwenye mbio zake mwenyewe, CEO mwenyewe wa Njema Lab ambaye tutazungumza naye hapa, lakini tuangalie shughuli za usajili ambazo zimekuwa zikiendelea kama ambavyo unaona mdada, calculation inaenda vizuri hapa. Dada, mambo, mahesabu yanaenda vizuri, reaction ya usajili, watu wanajisajili kweli.
Poa, yako poa kabisa. Ndiyo, mwitikio ni mkubwa, kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha, tunakaribia kufunga jamani, karibuni.
Dada anasema wanakaribia kufunga, jamani, karibuni. Nipata wanariadha wawili watatu hapa ambao wanajisajili. Bwana wewe njoo, wewe njoo bwana.
Mambo vipi?
Poa, mambo yanaendaje? Simama hapa. Ni heri za siku.
Ni heri kabisa. Salama bwana.
Wewe bwana, Serengeti upo, Rock City upo, sijui Kilimanjaro upo, Chato upo, Geita upo. Mbali na kuwa mdau wa riadha kwa hivi sasa, mimi nakumbuka kama mwanariadha, kwa hivi sasa unajishughulisha na nini kwenye riadha?
Mimi kwa sasa, kwanza kwa majina naitwa Juma Isa Wambura, natokea mkoa wa Mwanza. Mimi mwanzoni nilikuwa nakimbia riadha, lakini kwa sasa nimeamua kufanya mazoezi na wachezaji wenzangu ili kuweza kuwaendeleza na kuweza kuwasaidia kuweza kukuza vipaji ambavyo viko kijijini ambavyo havionekani na ambavyo tunaweza kuvikuza kwa sisi kwa sasa.
Okay, kwa hiyo ni kocha.
Hapana, mimi bado ni mchezaji.
Mchezaji.
Ndio.
Hebu tuambie kitu gani hasa ambacho kimekusukuma kuja katika mbio hizi za Geita Njema Lab?
Ni kwa sababu nimeona kwamba umeitangaza sana, lakini na wadhamini nimeangalia kwa vyombo vya habari, naona wamejitokeza kwa wingi na njia yenyewe wamesema kwamba wamepima vizuri, kuna wataalamu wapo ambao wanatokea Geita hapa na ambao ni wataalamu wa riadha. Kwa hivyo nikaamua mimi moja kwa moja kuja kuwaleta wachezaji waje kukimbia.
Umeleta wachezaji wangapi?
Wachezaji 9.
Changamoto ya mbio nyingi Tanzania ni wanariadha wa Tanzania kuto kufanya vizuri. Nyinyi kama wadau wa riadha ambao mnawatengeneza wachezaji, mnawamotivate, mnawasaidia masuala ya kiufundi, mna kitu gani hasa ambacho mnakitilia mkazo ili Tanzania tufanye vizuri, tupate washiriki wa riadha kimataifa ambao watashinda mbio pengine London Marathon, pengine New York Marathon na miji mingine mikubwa ambayo imekuwa ikiandaa mbio?
Kwa sasa hivi viongozi naona wamejiandaa vizuri, kwa sababu naona kama kina Gabu sasa hivi wanafanya vizuri, wakina Felix Simbo wanafanya vizuri, Magdalena hata unaona amefanya vizuri mwaka huu. Kwa hivyo nadhani sasa hivi tunaendelea kujiandaa vizuri.
Anakwambia kwa sasa hivi wanajiandaa vizuri. Tupate mwanariadha mwingine tupate mwanariadha wa kike hapa. Yuko wapi yule mdada bwana? Nilikuwa namtafuta yule mdada, yuko wapi? Njoo bwana tufanye mahojiano bwana. Wewe tumekutana sehemu nyingi. Habari yako?
Salama, mimi mzima.
Mzima? Umejiandaa kukimbia kilomita ngapi?
Kilomita 10.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatma Maulidi.
Fatuma Maulid. Mbio hizi za Geita umejipangaje pangaje kuhakikisha kwamba unafanya vizuri?
Mimi nimejipanga vizuri.
Mbio zilizopita ulimaliza katika nafasi ya ngapi na mbio hizi unategemea kumaliza nafasi ya ngapi?
Mbio iliyoisha ilikuwa hapo Chato, nilikuwa nishika nafasi ya tatu kilomita 21.
Kwa hiyo hii unakimbia kilomita ngapi?
Kilomita 10.
Na unajipanga kuchukua nafasi ya ngapi?
Ya pili au ya kwanza.
Dada anasema anajipanga kuchukua nafasi ya pili ama nafasi ya kwanza. Nimemuona bwana mdogo ambaye katika kilomita 5 yeye alishika nafasi ya tatu. Njoo bwana, njoo. Ukiwa mwanafamilia wa riadha kila unayemuona. Dogo, jambo. Wewe bwana, nakumbuka ile discussion yangu mimi na wewe, uliniambia siwezi kukimbia, na wewe umemaliza nafasi ya tatu. Unajisikiaje kushiriki mbio hizi? Umejipanga kumaliza nafasi ya ngapi? Nafasi ya? Toa sauti, nafasi ya ngapi?
Ya tatu.
Kocha wako amekwambiaje ambaye ni baba yako?
Tunaonyesha za jioni.
Amemwambia anataka ushindi na atafanya vizuri. Sasa muda wa kuzungumza na mwenye mbio yake umekaribia.